Nimefurahishwa kweli mnapoimba nyimbo za kuunga mkono serikali ya awamu ya tano, ikiwemo katika swala la amani, masuala ya muungano, lakini pia mnapotoa nyimbo zenu ili na mimi niwe ninawatunza vizuri hapa, muimbe nyimbo za kukemea masuala ya ubakaji, muimbe masuala ya kukemea ulawiti, muimbe masuala yanayokemea swala la ukimwi, kwani mkoa wetu wa Iringa umekuwa ni wa pili katika swala la ukimwi, katika maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini ninawapongeza sana mkoa wa Iringa, mmekuwa ni namba moja katika swala la kupima. Hapo vipi? Kwa hiyo endeleeni na moyo huo huo. Lakini pia ndugu zangu, niwaombe tujiepushe na rushwa. Rushwa ni kansa ya maendeleo yetu katika taifa hili. Leo ni siku yenu wasanii, na sitaki nimalize sana muda wenu hapa wa kuchambuliwa katika vipaji vyenu, kwa sababu na mimi mwenyewe nina ziara nyingi, lakini ninataka niwahakikishie uongozi wa sanaa niliowapatia awamu ya tano ni mzuri kweli kweli. Kwa hiyo Wahehe wanasema kibudi budi kotu huko kokamorema. Kwa hiyo mvitumie vizuri hivi. Mimi ninafahamu watu wa Iringa mnajua kuimba mno, na uzuri wenu wa muimbi kama hamtaki bamia, mnaimba nyimbo zenye maslahi. Nakuta mtu anakwambia sitaki bamia, sijui nataka kushuka Mwanza, ya nini hayo? Mwingine anakwambia bongo bahati mbaya. Lakini pia ndugu zangu, katika ile swala la kutekeleza wanaolipa kodi, naibu wa michezo katika chuo hiki yuko hapa, ninaomba upite hapa mbele, njoo mara moja haraka haraka. Mmekuwa mkifuatilia kodi vizuri, basi ninaomba nikusanyie kodi hapa meza kuu ili nione kama huwa wanalipa kodi. Anza na pale kwa mgeni rasmi, hata kama 1000 wewe zichukue, anza hapo meza kuchukua kodi. Ninataka wale walipa kodi watafika mbinguni, ndugu zangu. Kwa hiyo kusanya hizo kodi ili nione kama watu wanaunga mkono sera ya kulipa kodi. Iringa oye! Ndugu zangu, sitaki niongee sana. Nimemtuma kijana wangu pale anikusanyie kodi. Waandishi wa habari, ninaomba muwachunguze hapa viongozi wote wanaolipa kodi, na zitakuja hapa, nitaenda nazo Ikulu. Asanteni sana ndugu